Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini.
Swali la mbunge Jesca Jonathan Msambatavangu anauliza, je, ni lini serikali itarekebisha tatizo la hospitali ya Frelimo ambayo inapata mgao kama kituo cha afya wakati ni hospitali ya wilaya ya Iringa tangu mwaka 2013? Kumradhi. Dr. Festo Dugange anatoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa jimbo la Iringa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vituo vya kutolea huduma za afya nchini ikiwemo hospitali za halmashauri hupatiwa mgao wa fedha za ruzuku kwa ajili ya uendeshaji na ununuzi wa dawa, vitendanishi na vifaa tiba kwa kuzingatia vigezo maalum vilivyowekwa. Vigezo hivyo ni pamoja na idadi ya watu wanaopata huduma katika eneo husika, umbali kilipo kituo, pamoja na idadi ya vifo vya watoto chini ya miaka 5 katika halmashauri husika. Hivyo utofauti wa mgao baina ya vituo vya kutolea huduma za afya ikiwemo hospitali ya Frelimo na hospitali nyingine za halmashauri hutokana na vigezo hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya manispaa ya Iringa Frelimo ilisajiliwa tarehe 25 Julai 2013 kama hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Iringa na ilianza kupokea mgao wa ruzuku ya fedha za uendeshaji kama hospitali kuanzia Agosti 2013, ambapo kwa mwaka huu wa fedha mpaka Machi imepokea kiasi cha shilingi milioni 53.32. Mheshimiwa Naibu Spika, Frelimo ni pamoja na jengo la utawala, jengo la huduma za wagonjwa wa nje, jengo la huduma za maabara, jengo la huduma za mionzi, la huduma za afya ya uzazi na mtoto, jengo la kuhifadhia maiti na jengo la kutunzia dawa. Aidha, katika mwaka wa fedha 2021/22 kwa
Swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa ajili ya majibu mazuri ya serikali, lakini naamini naibu waziri mwenyewe ameona namna ambavyo changamoto ni kubwa. Hii ni hospitali ya wilaya yenye takriban wakazi 200,000 na kwa mwaka mzima wa fedha tumepewa milioni 53. Kwa hiyo anaweza kaona ukubwa wa tatizo ulivyo na kwamba haiwezi kututosheleza. Hivyo basi swali langu la nyongeza sasa, je, ni lini serikali sasa itaona umuhimu wa kutujengea vituo vingine vya afya katika jimbo la Iringa mjini, hasa katika kata ya Kitwiru, kata ya Igumbilo, kata ya Nduli, kata ya Isakalilo na kata ya Mkwawa, ili angalau kupunguza mzigo katika hiyo hospitali ya Frelimo. Lakini pia swali langu la pili la nyongeza, je, ni lini serikali itaufanyia kazi mpango wetu, ombi letu tulileta kama mkoa la kuomba sasa hospitali hizi zibadilishane maeneo, hospitali ya wilaya pale ilipo hospitali ya wilaya ijengwe ya mkoa na ile ya mkoa tuachie wilaya, kutokana na eneo finyu lililopo katika hospitali yetu ya wilaya, ili kufanya utanuzi zaidi kwenye eneo la hospitali ya mkoa. Asante.
TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba hospitali hii ya Frelimo ni hospitali ya manispaa ya Iringa, na kama ambavyo nimeeleza kwenye jibu langu la msingi, hospitali hii bado ina upungufu mkubwa wa miundombinu kwa maana ya mawodi kwa ajili ya kulaza wagonjwa, wodi ya wanaume, wodi ya watoto, lakini pia wodi ya kina mama. Na hii, Mheshimiwa Naibu Spika, imepelekea pamoja na umuhimu wa hospitali hii kuhudumia wagonjwa wachache zaidi ikilinganishwa na hadhi ya hospitali yenyewe. Na ndiyo maana kwa vigezo vile vya mgao wa fedha za ruzuku inapata fedha kiasi hicho, ambacho kimsingi lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunatenga fedha kwa ajili ya kuongeza wodi katika hospitali ile ili ihudumie wananchi wengi zaidi na mgao wa fedha uweze kuongezeka zaidi. Na ndio maana katika mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga mawodi hayo. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na ombi la kujenga vituo vya afya katika kata hizi za Kitwiru, Igumbilo, Mkwawa na nyingine nilizozitaja, Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuhakikishie kwamba mpango wa maendeleo ya afya msingi ni kujenga vituo vya afya katika kila kata.
Na nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge, umekuwa mstari wa mbele sana kuhamasisha wananchi kutolea nguvu zao kuanza ujenzi wa vituo hivi, na sisi kama serikali tutaendelea kukuunga mkono kuhakikisha tunatenga fedha katika bajeti zijazo vituo vya afya katika kata hizi kwa awamu. Lakini pili, Mheshimiwa na Spika, ni kweli kwamba mkoa wa Iringa umewasilisha mapendekezo kwa kufuata taratibu zote kuomba hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Iringa iweze kubadilishana na hospitali ya rufaa ya mkoa, na sisi kama serikali tumepokea mapendekezo hayo kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tutayafanyia kazi na tathmini maombi hayo, na baada ya hapo tutatoa maamuzi ya serikali ili kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya huduma za afya katika mkoa wa Iringa.
Asante sana. Wizara.